James Walwa. Mimi ni Senior Marketing Operations Manager wa MultiChoice Tanzania. Na kama alivyosema Idris, Bwana Ronald Baraka Sherukindo ndio Head of Marketing. Kwa mara nyingine tena naomba niseme karibuni sana kwenye ofisi za MultiChoice Tanzania, ofisi ambazo zinatoa huduma za kingamuzi cha DSTV ambacho kipo sokoni kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Miaka 25, kama ni mtoto amekuwa na tayari ana majukumu. Kwa kipindi cha miaka 25, DSTV imeweza kufanya mambo mengi sana kwenye tasnia hii ya burudani za majumbani kwetu pamoja na simu za kiganjani. Kwa miaka 25 tumejitahidi sana kuboresha mambo mengi ambayo wateja wetu wamekuwa wakizungumza na sisi. Kwa kipindi cha miaka 25 hii, DSTV imezingatia sana maudhui ambayo wateja wamekuwa wakiyataka kutoka DSTV. Hapa nazungumzia maudhui ya kinyumbani. Nadhani wengi wetu tunaijua Maisha Magic Bongo. Sasa hivi kuna Maisha Magic Poa, lakini pia kuna Maisha Magic Movies. Hizi ni channels zinazopatikana kwenye DSTV, lakini kazi yake kubwa ni kuleta maudhui ya Kitanzania. Na safari ya miaka 25 hatukuwa tumeanza na maudhui haya, lakini kwa sababu ya mahitaji na feedback ambayo tunazipata kwa wateja wetu, tukaweza na sisi kuwa na zaidi ya kwa kuleta maudhui ya Kitanzania. Kwa miaka 25 tumezingatia pia burudani nyingine nyingi ikiwemo channel za watoto, burudani za filamu mbalimbali ulimwenguni, burudani za lifestyles wenye tunasema, lakini kikubwa ni burudani ya soka ambalo linafuatiliwa sana ulimwenguni. Hapa ninazungumzia EPL, Premier League, English Premier League, nazungumzia UEFA Champions League, nazungumzia La Liga, Europa League, Serie A na kadhalika. Lakini siwezi kujiweka pembeni kwenye swala ambalo sasa hivi ndio limegusa akili na masikio za wapenda soka wengi ulimwenguni, kama sio wote. Hapa nazungumzia Kombe la Dunia, Qatar Kombe la Dunia, Qatar 2022 Kombe la Dunia au FIFA World Cup 2022. Kidogo naomba ni pause kwa sababu hili jambo kwa nafasi tuliyopo sasa ni jambo ambalo linazungumzwa kwa upana mno, na kama DSTV ni lazima pia tulizungumze kwa upana mno. Tumebakiza siku 5, tarehe 20 mwezi wa 11, siku ya Jumapili, Kombe la Dunia litaanza rasmi. Na hii ni baada ya miaka 4. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2018, sasa ni 2022. Tunaenda kuliangalia Kombe la Dunia. Uzuri ni kwamba hakuna mahala popote utakapoweza kuona Kombe la Dunia mechi zote 64 kama sio DSTV. Na uzuri ni kwamba hauwezi kuangalia haya kama hujalipia kifurushi chako cha DSTV, na kwa sasa hivi tunazungumza kifurushi cha Compact. Kwa hiyo naomba niwaambieni kwenye haya yote tutakayozungumza hapa, Kombe la Dunia lina nafasi kubwa sana. Siku 5, Watanzania ni wapenda soka, Watanzania ni wapenda burudani, na Watanzania wana ving'amuzi vya DSTV, na Watanzania wanahitaji kulipia ving'amuzi vya DSTV ili waweze kuangalia Kombe la Dunia litakapoanza mnamo siku ya Jumapili tarehe 20. Nilisema na pause kidogo kwenye Kombe la Dunia. Sasa naomba nisogee. Kwa miaka 25 ambayo DSTV tumeendelea kuwa hapa kwenye soko hili, tumeendelea kuzingatia uhitaji wa mteja kuweza kujihudumia kipekee bila kutegemea kupiga simu au kuja kwenye ofisi zetu au kutafuta mawakala ili aweze kulipa kwa service tofauti tofauti. Anaweza kujihudumia mwenyewe akiwa na simu yake ya mkononi na gadgets nyingine mbalimbali. Haya yote ni mambo ambayo yamekuwa chachu ya safari yetu ya miaka 25 ndani ya soko hili, ndani ya Tanzania, kama MultiChoice Tanzania au DSTV Tanzania. Haya yote ni mambo ambayo tumeyazingatia kwa sababu tumejua wateja tunaowahudumia wanataka nini, wana uhitaji gani, lakini tunarahisisha vipi huduma zetu ili ziweze kuwa huduma bora hasa kwa upande wa mteja na sio tu kwa upande wa kampuni.
Naomba niseme tunaendelea kuboresha na kufanya mambo mazuri kwa ajili ya wateja wetu. Asanteni sana kwa majina, kwa mara nyingine tena naitwa Shumbana James Walwa na karibuni MultiChoice Tanzania.
Refresh your device. Nitakachokifanya nita cancel everything that's here, right? This is what the M-Pesa app looks like. Nitaifungua. As we're waiting for it to load, nitawaomba na nyie pia mfanye hivyo hivyo kwenye simu zenu. Nadhani hii Moran haina 5G, eh? Right. Nitaingiza pin, right? So I'll ask you all to key in your pin kwenye M-Pesa yenu. That pin, once that pin has been verified, tutafika kwenye landing page. So this is our app landing page. Ukifika kwenye landing page, this is where your balance ya M-Pesa itakuwepo. Na hapa kabisa tulichokifanya sasa hivi ni kuonyesha what is now, what is current. Now what you see here is MyDStv app is now here. Watch live contents kama Davis alivyoiongelea. You can make your payments, you can fix errors. All that has been simplified right here on the M-Pesa Super App, right? Ukitaka sasa kwenda kwenye the MyDStv app that is now on the M-Pesa app, you go to the services, or it is Mazoya, utaiweka hapa, in this case it's Lawrence, and then utaweka your smart code number. Kwenye jina unaweza weka jina, your surname or your mobile number ambao ulitumia kwa ajili ya kusajilia your DSTV. Then you would log in. Ukiclick remember in, remember me, ina maana kwamba ukirudi mara nyingine your details will be saved here, right? So una log in. And here you are, just as you would be on the MyDStv native application, right? So hichi ndo unachokiona wewe kama mteja mwenye DStv.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.